Naam, karibu mtazamaji wa Mawengi TV unayetufuatilia hivi sasa. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini hii ni Mawengi TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo na kukutanisha na wadau wakubwa wa michezo ambao tumekuwa tukizungumza naye. Leo hii kambi tumeweka kwa babake mzazi wa semaji la wananchi Young Africans, Ali Shabani Kamwe. Sasa leo hii tupo na Ramadhan Shabani Kamwe mwenyewe ambaye ni babake mzazi wa Ally Kamwe, semaji la wananchi. Mengi yamezungumzwa mara baada ya Clatous Chota Chama kuhamia upande wa pili Young Africans, lakini nikumbushe tu kwamba baba yake mzazi na Ally Kamwe yeye ni shabiki wa Simba, na Ally Kamwe mwenyewe amesema kwamba amehamia Yanga mara baada ya Clatous Chota Chama kutambulishwa na wananchi. Je, ni taarifa za kweli au ni katika kutumbuizwa? Tupo naye moja kwa moja baba yake mzazi wa Ally Kamwe hapa moja kwa moja. Nipo naye hapa. Habari za sasa hivi mzee?
Safi, hujambo mwanangu?
Sijambo basi.
Marhaba, kwema?
Kwa mambo yako anasemaje?
Tuko poa kabisa.
Naona taarifa zimekuwa nyingi nyingi, zimewatikisa hadi nyewe upande wa
Yaani zimekuwa nyingi mpaka zimekuwa kero.
zimekuwa kero.
Zimekuwa kero upande wangu sababu nimepokea simu nyingi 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 kwamba tulikuwa tunakuona ni mdau mkubwa umefikia maamuzi hayo. Ilibidi niwaeleze wazi kwamba sio kweli.
Kwa hiyo taarifa zilikuwa zinasambaa, sio kweli.
Sio kweli. Hizi ni taarifa za utani kati ya mimi na mwanangu. Basi.
Yeye kazifikisha kwa watu kama zilivyo alivyochukulia, alizibeba na kuzipeleka moja kwa moja.
Ndio maana ya utani, wala sijakasirika, ndio maana ya utani. Na
Ali Ramadhani Shabani Kamwe, maana yake kwa jina lina maana gani wa pale, sio wanazungumzaje?
hilo jina nikitaka kukupa historia yake ni ndefu sana, inahitaji muda. Lakini kwa kifupi tu, huyu Kamwe huyu, enzi zile za vita vya mambo ya makabila, sisi asili yetu ni wafuaji wa vyuma, kabila letu.
Na ndio maana naona shughuli zinaendelea hapa za
Ndio kama asili yetu hiyo.
Mengi.
Palitokea mipishano kati ya makabila na makabila, sisi tukauza silaha tofauti na makubaliano. Kwa hiyo wale kabila moja likatoka likaja likawaua wote, akabaki mwenyewe. Alipobaki mwenyewe akalelewa na watu wengine. Kwa alivyolelewa na watu wengine, ikawa kila mtu akija kuangalia anaambia, wanawaambia kwa Kipare vekomiwe vothe kaimie kamwe. Yaani wameuawa wote akabaki mmoja.
Mmoja ndio maana ndio tafasiri ya jina lake Kamwe.
Kwa hiyo ndio maana ndio tafsiri ya jina lake. Ni miaka ni karne imeshapita.
Sawa sawa.
Ni historia ndefu.
Na mzee, mara baada ya taarifa kusambaa nyingi kabla ya kijana wako Ali Shabani mwenyewe Kamwe kusema kwamba hata mzee wangu amehamia sasa upande wangu. Taarifa kwanza, Clatous Chota Chama kutoka Simba kwenda Yanga, kwa upande wako wewe binafsi kama mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba, na umevaa kepu ya Simba kabisa, ulipokeaje taarifa hii mzee?
Kwanza nimevaa kepu ya Simba kudhihirisha kwamba mimi ni mwana Simba. Mimi ni mpenzi wa Simba, sio mpenzi wa mchezaji. Clatous Chama Triple H. Triple ndio Triple H, Triple C. Maana mpaka nimeshaanza kumsahau jina.
Shaanza kumsahau kwa sababu ameenda upande wa pili.
Nimeshamfuta tayari kwenye ramani. Mnanilazimisha tu, lakini nimeshamfuta kwenye ramani yangu ya kichwa. Alikuwa ni mtu muhimu. Nikisema alikuwa sio mtu muhimu nitakosea.
Utakuwa ni mchoyo wa fadhila
Itakuwa ni mchawi wa fadhila. Ametutendea mengi, ametufanyia mengi, hatuna dini naye. Na huko anakokwenda, mimi kama mimi shabiki ninayejua uhuru wa wachezaji, namwombea mafanikio.
alikwenda kwanza.
Alikokwenda aenda akafanikiwe. Japo amemchukua maji ya jioni, lakini wanaweza wakafaidi hivyo hivyo kwa huo ujioni wake aliokuwa nao.
Naona diki kusema kwamba amechukua maji ya jioni mzee.
Of course sisi tumemchukua miaka sita, mitano, miaka 6 tuko naye. Unategemea na miaka 33. Alikuja na miaka mingapi? Chama wa miaka 6 iliyopita ndio Chama wa leo.
Kwa maana yake kwa tafasiri haraka haraka hawezi akawasaidia wananchi kwa namna moja au
Atawasaidia sana sana pale palipokuwa wanapakosea, yule anakwenda kupatuliza. Na ametuachia pengo, lakini inatakiwa
kwamba pamoja na kuwa maji ya jioni amewachia pengo mzee.
ametuachia pengo. Narudia tena, Chama alikuwa ni mtu muhimu Simba. Nikisema kwamba hakuwa mtu muhimu nitakosea, alikuwa ni mtu muhimu Simba. Lakini tayari mapenzi yashakwisha, tayari sio mtu wetu. Simba itakufa? Simba haiwezi kufa. Simba ilikuwepo kabla ya Chama na itaendelea kuwepo baada ya Chama. Ndani ya miaka yangu 50 ya ushabiki wa Simba wamepita wachezaji wengi. Na mimi nyota wangu wa miaka yote wa Simba ni Kibadeni.
Una miaka 50 ukiwa unaishangilia Simba mzee.
Ya, na miaka 50 kwa nashangilia Simba.
Mpaka leo Simba.
Mpaka leo Simba. Alafu leo eti niende Yanga kwa sababu ya Chama, mtoto ambaye namzaa kabisa nimesimama, haiwezekani.
Inakuwa ni ngumu.
Haiwezekani, itakuwa ni ngumu.
Lakini wewe upo Simba, kijana wako ni afisa habari na mawasiliano kunako klabu ya Young Africans. Wakati anatangazwa kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, wewe ukiwa Simba, pengine hii taarifa ulipokeaje? Pokeaje?
Kwanza kabla hajatangazwa, mimi alinipa taarifa za yeye kuhitajika na Yanga. Kabla kuhitajika na Yanga alishahitajika na redio moja hapa mjini, sipendi kuitaja, akanishirikisha. Na aliponishirikisha nikamwambia redio ni ya wauni. Tulia, wakati ukifika hapo ulipo Azam, wakati ukifika utapata sehemu sahihi. Na alivyopata kuitwa na Yanga, alinishirikisha. Nikamwambia hapo sasa ndio mahali sahihi pa kwenda kufanya kazi. Japo pana ni wapinzani wangu, lakini mimi sio mgomvi wa Yanga. Mimi ni mpinzani wa mapenzi wa Yanga, lakini sio mgomvi wa Yanga. Nenda akafanye kazi. Na nafanya kazi, na kazi anayofanya inanikera.
Inakukela?
Inanikera.
Inakukelaje mzee?
Swali zuri.
Kijana wako anakukela kera kinamna gani vipi?
Ni swali zuri sana sababu amefanya kazi ambayo inaitesa Simba. Sasa hivi Simba inateseka kwa sababu ya mwanangu, kwa maneno anayotengeneza, anayoandaa, anavyoandaa uafisa wake wa habari unaitesa Simba. Nachukia Yanga anavyopiga hatua, lakini napenda kwamba hatua anayopiga Yanga na mwanangu pia ana mchango pale ndani.
Kwa bora kipi, Yanga ipige hatua na mwanao ana Simba ikiwa inaendelea kuzodolewa, au izidi kupiga hatua na mwanao akiwa sehemu ya hiyo hatua ambayo inapigwa na Young Africans?
Nafurahi mwanangu Yanga anavyopiga hatua na mwanangu akiwepo, lakini nachukia Yanga anavyofanikiwa kwa kuipita, kwa kujaribu kutaka kuiangusha Simba,
Kwa kuiangusha Simba kinamna gani?
sababu vita imekuwa ni kubwa. Vita imekuwa ni kubwa, na vita aliyotengeneza ya kuhakikisha anaiangamiza Simba kwa kweli imefanikiwa, sababu kila kinachofanywa kwa upande wa habari wa Yanga kinaipa mateso Simba.
Kama kipi ambacho pengine kinafanywa na idara ya habari Young Africans ambayo inasimamiwa na kijana wako mwanao kabisa wa kumzaa ALLY Kamwe ambacho kinawatesa Simba mzee?
Ni propaganda zao. Propaganda zao zimefanikiwa sana.
Kama zipi?
Zipo nyingi, nikianza kuzihesabu moja moja
Mmoja wapo ambao naona hii propaganda iliwaharibu Simba na yeye mwanao akiwemo kwenye kuitengeneza tengeneza hii.
mpaka tukisema tu kwa karibu, propaganda za Chama kwa mfano ikifika kipindi cha usajili, hakuna timu inatusababisha sisi kusajili mabomu kama propaganda za Yanga.
Mabomu.
Kusajili mabomu, yani timu wachezaji wasiokuwa na faida kama propaganda za Yanga. Mfano, juzi kati hapa ilikuwa Kibu, waligundua kuna uwezekano Kibu tutamwacha. Walijenga hoja moja nzuri sana kuhusu Kibu, tukaja kwenye 18 zao, tukamsajili Kibu. Tulipomsajili Kibu akarudi nyuma, wakatucheka. Wakasema tumewajaza, wamejazika, wameingia kwenye mfumo tayari.
Kwa hiyo mzee, ukiangalia ni kweli waliwajaza na mkajazika, au Simba ilitakiwa kufanya vile ilivyofanya?
Simba walitetereka, walikosa maamuzi. Kama walikuwa wanaamua kwamba hii ni no, wangefanya no. Lakini walivyotaka kufanya no, au walivyokuja wakasema kwetu itakuwa yes, Simba wakaona kwamba itakuwa balaa. Na hakuna kitu kinawatesa Simba kama kusikia mchezaji wao anakwenda Yanga. Hakuna kitu kinawatesa Simba kama kusikia mchezaji wao anakwenda Yanga.
Ndio kinawatesa sana.
Ndio kinachotesa Simba. Na safari hii kitendo cha kuamua kupishana na Chama, nimesifu sana maamuzi yao.
Ufanyeje?
Kuamua kuachana na Chama, nimesifu sana maamuzi yao.
Lakini mbona Chama ndo kayacha Simba? Simba hawajamwacha Chama mpaka sasa hivi. Hakuna taarifa yoyote mzee.
Ndio hayo hayo mnayosema nyinyi, nayo sema kwamba habari za Yanga zinatengenezwa, zinakwenda zinakuwa na uhalisia. Mpaka sasa hivi ukisema Chama ameiacha Simba, una taarifa za Chama kuiacha Simba?
Hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kuhusiana na Simba na Chama
Na tukisema Simba imemwacha Yanga, una taarifa za Simba kumwacha Yanga?
za kumwacha Chama.
Cha kumwacha Chama? Una taarifa?
Tunachokijua ni kwamba walioachwa na Simba taarifa zimetolewa.
Basi kwa maana hiyo sio kila thank you mtu apate. Hata kuachana hivi tayari ameshakwenda Yanga ni thank you tosha kabisa.
Lakini watu wanategemea kuona thank you ya kumshukuru kwa kile ambacho amekifanya akiwa na Simba miaka zaidi ya 5 mzee.
Amekwenda timu yenye watu wenye roho mbaya.
Wana roho mbaya.
Hawezi kutoa nafasi.
Sasa unakubalije timu yenye watu wenye roho mbaya na kijana wako anakuwa miongoni mwa watu wenye roho mbaya mzee?
Unajua hata dikteta Bila roho mbaya hawezi kutawala. Kwa hiyo wale wamejenga roho mbaya ya kiwana michezo, sio roho mbaya ya kimaisha. Wamejenga roho mbaya ya kiwana, yani ni kimfumo chao wamekitengeneza ambacho ndicho wamekiona kiko sahihi kwenye upande. Sio wanaangalia kama Mkude. Mkude wamemsajili, wamemnyima, hata sisi tusimuage. Na sisi tumekubali, bora amekwenda, maisha yanasonga, basi.
Pengine unafikiri kijana wako anamzidi wapi Ahmed Ally, au umeshindwa kuiba material na kwenda kumpatia Ahmed Ally na yeye afanye kile ambacho kinafanya na kijana wako ili kusudi kuwaletea furaha na Msimbazi?
Ahmed Ally hana mapungufu. Ahmed Ally hana mapungufu. Anatawala kutokana na taratibu zilizowekwa kwenye klabu yake. Na mwanangu Ally naye kikule nako anatawala kutokana na taratibu zilizowekwa kwenye klabu yake. Kwa hiyo ukitaka taratibu za mke wangu nikupatie wewe uzifanyie kazi, hakuna ndoa. Na mimi nikitaka taratibu za kwa mke wako unipatie mimi nizifanyie kazi kwa mke wangu, hakuna ndoa. Kwa hiyo Ahmed Ally anafanya kazi kutokana na taratibu za klabu yake na Ally anafanya kazi kutokana na taratibu za klabu yake.
Lakini unasema kwamba kitu kizuri, kuiga kitu kizuri sio dhambi mzee.
Na pia kutokuiga pia sio dhambi.
Vyote sio dhambi.
Vyote sio dhambi. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu aige ama asiige. Na bado sijaona sisi cha kujifunza kwa Yanga.
Bado hujaona tu.
Bado sijaona. Kumchukua mchezaji na kutengeneza keki ndio tukaige.
Na kaongoza kijana wako.
Hayo mambo tushaacha, tushapita. Hayo mambo tushapita.
Kwani kuna ushawahi kuona Simba wanafanya kitu cha namna hii katika miaka iliyopita, katika miaka 50 ambayo umesema upo na klabu ya Simba kama shabiki na mwanachama?
Umeshaona Real Madrid ikisajili mchezaji ikamtengenezea keki?
Sema ndo ubunifu unasema wenyewe.
Basi ndio wa klabu yao ulivyoamua. Sio lazima wanachofanya wao na sisi tufanye. Kila klabu ina maamuzi yake. Ndio pale nasema usinilazimishe mimi kufuata taratibu unaokwenda na mke wako. Na mimi nisikulazimishe kufuata taratibu unaokwenda na mke wangu. Ndio maana yangu.
Umesema kwamba idara ya Young Africans kupitia kijana wako ambaye ni Ally Kamwe inatengeneza mabomu, inatengeneza propaganda na mabomu ambayo yanaiharibu Simba kwa kusajili wachezaji ambao Simba hakutarajiwa kuwasajili. Pengine unahisi ni wachezaji gani ambao washawahi kusajiliwa na Simba kwa sababu ya mabomu yaliyotengenezwa na idara ya habari ya Young Africans? Ukiachana na Kibu Denis.
Natakiwa niachie kumbukumbu kidogo. Niachie kumbukumbu kidogo, lakini nikija
Au ni Kibu tu, unamaanisha Kibu ndo afanyike kuwa bomu ambalo limetengenezwa na idara ya habari ya Young
yani nahisi kama Kibu tu nimekupa mfano, lakini mifano iko mingi ambayo muda wa kuichanganua kuisema yote itakuwa ni shida sana. Lakini mifano ipo mingi.
ya wachezaji ambao umewasajili pasipo kutegemea tu ili mradi propaganda.
Yeah.